Nataka ulete mawazo yako hapa sasa hivi, sababu ni kipindi kingine ambacho Mungu anakuongelesha. Then if you are not aware, utaachwa tu kwa njia. Na mwanzo nikaribishe wale mnatupata kule ambao mko katika nchi za mbali na hapa Kenya. Basi tukaenenda pamoja tukapatane, maana mnatungojea wakati tutakuwa tukiingia hewani, na mtarajie uponyaji wenu na ukombozi na wokovu. Mahali hapa tupo ni Mountain of Disciples Ministry. Kuna wale hamkupenda kipindi chetu, mnaweza kuangalia zingine kama mnahitaji kuangalia. Kuna Baba Shlandula na kuna Kioja Mahakamani, mnaweza kwenda kuangalia hiyo. Na kipindi hiki wengi wanapona, tarajia kupona wale mnatarajia kupona. Basi nataka tukasome mahali tulisomewa, twende pamoja. Kitabu ya Samueli wa kwanza kifungu kile cha 11 mstari wa kwanza mpaka kule 11. Na ujumbe wetu leo unasema, I will not live on condition of Nahash. I will not live on condition of Nahash. In Jesus name. Nataka kwenda kusoma, twende pamoja. Samueli wa kwanza kifungu kile cha 11 mstari wa kwanza mpaka pale 11. Ikawa kama baada ya mwezi mmoja, Nahash Mwamoni akakwea na kupanga malango juu ya Yabeshi Gileadi. Na watu wote wa Yabeshi wakamwambia Nahash, fanya mapatano nasi na sisi tutakutumikia. Huyo Nahash Mwamoni akawaambia, kwa sharti hii mimi nitapatana nanyi, kila mtu ang'olewe jicho la kuume, na kwa jambo hilo nitawashtumu Waisraeli wote pia. Basi wazee wa Yabeshi wakamjibu, tuachie siku 7 ili tutume wajumbe waende mipakani mwote mwa Israeli. Kisha ikiwa hakuna atakayetuokoa tutakutokea. Mstari wa 4. Hivyo wajumbe wakafika Gibea ya Sauli, wakasema maneno hayo masikioni mwa watu, na watu wote wakainua sauti zao wakalia. Na tazama, Sauli akaja akifuata ng'ombe kutoka kondeni. Naye Sauli akauliza, watu hao wana nini hata wakalia? Wakamwambia maneno ya watu wale wa Yabeshi. Na roho ya Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana. Naye akatoa njozi ya ng'ombe akawakatakata vipande, kisha akavipeleka vile vipande mipakani mwote mwa Israeli kwa mikono ya wajumbe, kusema, yeyote asiyetoka nyuma ya Sauli na Samueli, ng'ombe zake watatendewa vivi hivi. Basi utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka kama mtu mmoja. Naye akawahesabu huko Bezeki Waisraeli walikuwa 300,000 na Wayuda 30,000. Nao wakaambia hao wajumbe waliokuja, waambieni watu wa Yabeshi Gileadi, kesho wakati wa jua kali mtapata wokovu. Basi wale wajumbe wakaenda wakaaliku watu Yabeshi, nao walifurahia. Kwa hiyo watu wa Yabeshi walisema, kesho tutawatokea nanyi mtatufanyia yote mnayoona kuwa ni mema. Mstari wa mwisho pale. Ikawa kesho yake Sauli akawapanga watu katika vikosi vitatu, nao wakaingia katikati ya malango kwenye zamu ya asubuhi, kapiga Waamoni hata wakati wa jua kali. Kisha ikawa wale waliosalia wakatawanyika, hata wasiwache wawili wao pamoja.
Baba, nakushukuru maana unaenda kufuatilia neno, unaenda kutawanyisha Bwana mabwana nguvu za giza mahali hapa Bwana mabwana, maana ni vita yako Bwana umepanga kwamba wewe unaweza, wewe ni jemedali. Kuna mtu mgonjwa Bwana, kuna mtu amelemewa, lakini najua utapanga vita ya kumkomboa kama vile Mungu ishie milele ulikomboa watu wa Yabeshi. Ipo sasa hivi Mungu ishie milele, shuka mahali hapa na nguvu zako Bwana mabwana, ukaanze kuponya na kuokoa. Kwa jina lako tuomba tukiamini, amen. I will not live on condition of Nahash. Sema amen. Ni wangapi tuko pamoja? Yeah. Maandiko inasema Samueli wa kwanza, alipokuwa Samueli akiongea na wana wa Israeli, Biblia inasema ya kwamba aliishi na wana wa Israeli kwa muda akiwaelezea habari za Mungu kwamba yeye anaokoa, yeye ni Mungu asiyeshindwa. Na wakati kwenda ule mwingine aliishi na mtu alikuwa akiitwa Sauli, na kabla Sauli ateuliwe kuwa mfalme, walikaa pamoja, wakafanya kazi ya Mungu pamoja. Wakiwa pamoja, kazi mingi zilifanyika kupitia kwa mikono yao na kwa akili zao, sawa na vile Mungu alipokuwa akiwaongoza. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakiishi, kuna kabila moja ya kijana huyo alikuwa akiitwa Amoni, kijana ya Lutu. Yeye hakutaka kukaa na wana wa Israeli wale wengine, lakini walikaa ni kama wamejitenganisha na watu hao. Waamoni wametoka kwa hiyo nyumba ya Lutu kijana wake. Na Biblia inasema wakakaa ni kama hawataki kwenda kule kwa kina Ibrahimu, ni kama hawataki kuwa Waisraeli wa kweli. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakawa wamekaa wamejitenganisha na wana wa Israeli. Na Biblia inasema wakatokelezea, katoka mfalme mmoja alikuwa mbaya, ambaye alikuja na akaambia watu ambao hawakuwa na nguvu na uwezo kwamba mimi nataka kuwashika mateka, mkakae katika miguu yangu mkanitumikie, na every time mkanyenyekee kwangu, na kama ni chakula mtapata kwangu, kama ni maji mtapata kwangu. Sasa watu hao wakawa hawana nguvu za kujitetea. Biblia inasema Nahashi alipokuja, maana mfalme huyu anajiita Nahashi. Nahashi alipokuja, Biblia inasema ya kwamba alikuja masaa ya asubuhi akaongelesha hao wana wa Yabeshi na akasema ya kwamba nataka kuwashika mateka, kwamba mnitumikie, niwaongoze, niwatawale. Lakini maandiko inasema ya kwamba jambo hili likawa ngumu sana kwa watu wa Yabeshi. Na Biblia inasema ya kwamba wakati maandiko ama ujumbe ulikuja kutoka kwa Nahashi, watu hao walichukua hatua moja, wakamwambia, basi Nahashi, tunakusihi tufanye upatano na wewe, ndio mambo yale umetupangia yasikuwe makali sana. Kupatana ni kukaa chini, nasi umeingia kwetu, usituue, usitutese, usitufanyie haya na yale. Kule kuelewana. Maandiko inasema ya kwamba Nahashi akakataa na akasema, kwanza kama kuna kuelewana lazima mtii condition zangu. Na ndio nikasema I will not live on conditions of Nahash. Maana condition zake zilikuwa mbaya na zilikuwa ngumu kufuata. Nahashi akawaambia ni sawa, lakini kuna masharti.
Na condition zangu, mkija katika anga yangu lazima kuwe na masharti fulani. Masharti haya ni gani? Wakauliza, wakaambiwa, sasa kama mnataka tuelewane, lazima kila mtu wa hapa kwa Yabeshi basi atolewe jicho moja ya kuume, na ni kila mtu kwa nyumba yenu, na baadaye nitoke hapo na nitadharau wana wa Israeli wote. Sababu Nahashi akiangalia alikuwa anaona ako na nguvu, ako na maaskari, na wakitoka ukweli Jabeshi hawawezi kushindana na Nahashi. Basi ujumbe ukaja na ukawa na shida. Ujumbe ukaja kwa wale watu. Hao watu wakauliza, ni wapi tunaweza pata msaada? Maana mtu huyu ako na nguvu, hatuwezi. Biblia inasema wakamwongelesha Nahashi, na Nahashi alikuwa anajua hata wamuongeleshe tayari ameingia katika hema zao na atawashika mateka bado. Wakamulilia wakamwambia, basi Nahashi, tupatie nafasi kwanza moja ya siku 7, tutume ujumbe kwa wale watu wetu wako kule Israeli na kwa mipaka yote ya Israeli, tuone kana kwamba kuna mtu atasikia kilio chetu atusaidie. Basi kama hatutapata mtu mmoja, sasa sisi tutakuja utende wema sawa na vile unataka tukakufanyia. Basi Nahashi ya kuelewa ya kwamba watu hawa Mungu anaweza akawatetea. Yeye akanyamaza, akawapatia nafasi ya siku 7. Kasema muandike barua mtume kule, sababu ni mtu ako na nguvu, ni mtu ako na madharau na ana njia ya kweli. Hata wapatie siku zingine 7 na zingine 7, anajua akikuja atawashika mateka. Sema amen. Na Biblia inasema wakapewa wazee, wakakaa na yeye, wakakaa na ule mfalme, wakaongea siku 7 zikapeanwa, lakini bado wako pale pale wanangojea ujumbe na nyaraka zikaandikwa. Biblia inasema wajumbe walitoka kwa Yabeshi wakaenda kule Gibea. Gibea ndio Sauli alikuwa anaishi huko. Sauli alikuwa mwanajeshi. Sauli alikuwa mtu ambaye amepangwa vizuri na Mungu. Biblia inasema wakati walianza kwenda wale wajumbe, wakatumwa na wazee, wakaambiwa, hebu muende kule kwa kina Sauli, muulize kama kuna vile wanaweza kutusaidia kutokana na mkono wa Nahashi. Maana anasema lazima tutolewe macho moja ya kuume, jicho moja ya right hand, basi ndio tukubaliane, na baadaye hata kuna mambo atadharau kwa wana wa Israeli. Sasa Biblia inasema walipopita huko wakaelezea watu vile Nahashi anataka, na watu wa Israeli wakaanza kulia. Sema amen. Sijui ni mambo gani umeletewa kwanza, ujumbe wa aina gani umekuja na Nahashi. Na Nahashi anajua ya kwamba njia yenye amepitia lazima kuangusha. Nahashi anaelewa ya kwamba chochote kile anapangisha kwako na masharti yoyote yale anapanga yatatimia. Uko na nafasi kweli ya kuomba, uko na nafasi ya kumwambia Nahashi, ngojea kwanza niite Mungu. Watu wale walikuwa wakiibiwa mali zao, walikuja kwa mchungaji mmoja na ni wezi, wakamwambia mchungaji, ongea na Mungu wako, maana mali hapa tu inaenda. Kamwambia kabla mchukue kila kitu, si basi mwache kwanza niombe Mungu wangu. Nikishaomba Mungu wangu, basi nyinyi mchukue kile mnataka. Mchungaji akageuka kaenda kuomba. Ni story, haiko kwa Biblia. Usiende kutafuta kwa Biblia, mchungaji huyu alikuwa anasema hivi.
Ni story. Akaenda akageuka akaomba akamwambia Bwana, si usaidie hawa watu wapate mali zao, si yangu. Akaomba, akaomba. Baada ya kuja kumaliza maombi akapata washatoka na hawakuchukua chochote. Maombi inafanya kazi. Biblia inasema condition za Nahashi zikawa ngumu sana kwa wana wa Yabeshi. Na Biblia inasema ya kwamba wajumbe hao wakaenda wakalete ujumbe wao kwa kina Sauli, wakaelezea, na baadaye ujumbe huu ukawa mgumu, watu wa Israeli wote wakaanza kulia. Mbona Nahashi anataka kutoa watu na atoi macho yote, anataka kutoa macho moja? Ni kumaanisha mtu huyu sio mzuri. Na akasema bado atadharau wana wa Israeli. Biblia inasema Sauli alikuwa anarudi katika shamba yake. Pengine maandiko haijaelezea alikuwa anaenda kulima ama alikuwa anaenda kufanya nini, lakini alikuwa amefunganisha ng'ombe zake aende katika shamba. Na kabla aende aingie kwa shamba, akaangalia nyuma yake akaona watu wakilia. Akauliza swali moja, mbona watu wanalia? Kama swali na kuuliza leo, mbona watu wanalia? Mbona nyumba hii yenu inalia? Akangeuka akauliza, mbona watu hao wanalia? Sasa watu wakamgeukia Sauli wakamwambia, ujumbe umeletwa na Nahashi, anataka kuvamia watu wa Yabeshi, na amesema atatoa kila mtu jicho moja ya kuume, na baadaye adharau wana wa Israeli. Sema amen. Biblia inatuambia ya kwamba hasira mingi ilikuja kwa Sauli. Kwa nini mtu huyu anatishia wengine maisha? Ni wangapi wamekutishia maisha huo muda wote? Nahashi amekuja na ujumbe gani? Amesema atachukua nani kwenu? Amesema nani ataondoka huu mwaka? Nahashi ako na ujumbe mbaya. Sema amen. Basi Sauli akakasirika sana, akageuka akiwa mkali, yani akiwa amekasirika. Na Biblia inasema zile ng'ombe alikuwa nazo akakatakata. Sema amen. Na akapea wale watu wa ujumbe akasema ipelekewe wote wana wa Israeli. Wale watapata huu ujumbe na wakae kwa nyumba, ng'ombe zao zitakatokatwa namna hii kama hawatafuata Sauli na Samueli. Alisema hivyo kwa nini? Alitaka watu wote waende wakasaidie watu wa Yabeshi. Sema amen. Kuna watu watakuja kukusaidia kwa hiyo vita ambao iko katika maisha yako. Kuna watu watatumwa wakutoe hapo hapo upo kwa hicho kiwango, hiyo kazi mbaya unaona. Kuna mtu atakuja akwambie wakati na masaa imefika, nataka ni kuajiri kwa ofisi yangu kubwa. Kuna mtu atahamishwa, kuna mtu atasaidiwa. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu mishahara itasonga mbele. Kuna masaa watu wanakuja wote. Biblia inasema nyama hizo zinabebwa namna hiyo, asikuchomwa. Na sijui kama ushaenda buchari ukatiwe nyama iko na damu, unapepa nayo. Ilikuwa ni chakula tu, unapepa, wakapeleka kule kwa mipaka ya wana wa Israeli. Na ujumbe ni kwamba mtu yeyote atakaye kosa kutoka nje, basi ng'ombe zake zote zitakatokatwa namna hiyo. Namba 2, kuonyesha nyama hizi wanapepa pepa ni kumaanisha kule wanaenda watalalua watu wa Amoni, na damu zao na nyama zao zitabebwa namna hiyo. Sema amen. Kuna wakati Mungu atakutetea. Kuna wakati Mungu atakuja kwa maisha yako. Kuna wakati Mungu atazungumza kwako. Wakapewa nyama wakaenda nazo wakibeba. Naona damu za nyama zikimwagika, wakibeba tu, wakibeba tu. Lakini ikawa kama Hakuna mtu mwenye atafuatana na Sauli na Samueli, basi vita itakuwa mbaya. Na watu wote, maandiko inasema walitoka kama mtu mmoja. Maana nguvu za Mungu zilienda kwa wana wa Israeli, watoke wote wakasaidiane kule kwa kina Yabeshi, wamsaidie atoke katika mikono ya maadui. Sema amen. Naomba leo Mungu atumane kwako. Kule kuna vita, Mungu atumane kwako. Wajumbe wale wanakuja, Biblia inasema na wale walikuwa wametumwa, Sauli akasema tena, akaongea na akasema, enda ukaambie wana wa Yabeshi kwamba masaa ya mchana jua itakapokuwa kali watapokea wokovu wao. Sema amen. Masaa ndiyo hiyo imekaribia. Kuna watu wanapokea wokovu wao leo hii. Kuna watu watatoka katika mikono ya Ibilisi. Akasema ya kwamba endeni mkamwambie Nahashi ya kwamba tunakuja. Mwambie watu wa Yabeshi basi masaa ya jua ikiwa kali watakuwa wamepokea wokovu wao. Biblia inasema usiku huo Sauli na wana wa Israeli alikuwa na maaskari 33,000 wale aliingia na wao kule kwa Nahashi. Akavamia ule mji asubuhi sana. Watu wanapokuwa wakiamuka asubuhi, ndio mambo mengine inafanyikanga sana. Watu wengi huondokea hapo, lakini kusingirwa na maadui ni hapa saa 9. Uende hospitali, wengine wanaondokeanga kwa hiyo masaa. Unapata wameenda tu, sababu Nahashi anatembea. Sema amen. Na Biblia inatuambia ya kwamba Sauli na watu wake wakavamia ule mji wa Nahashi. Waamoni wakiamuka asubuhi walipata kweli wamezungukwa. Sema amen. Na baadaye maaskari wakaingia katika hema zao, maaskari wa Sauli wakawachinja, wakawachinja. Sauti ile walikuwa nayo ikaisha. Wajabeshi basi wakatetewa. Sema amen. Wakatetewa, wana wa Yabeshi wakatetewa. Hao watu Sauli aliwachinja zaidi, na Biblia inasema na hata wale walimbaki, wale walisurvive. Sauli hakutaka wawili waende pamoja, kila mtu alienda mmoja mmoja. Wakwe hakuna mtu anaweza kaa chini na mwingine, watunge sheria vile wanapamia wale wengine. Sema amen. Akawatawanyisha. Hakuna mtu alikimbia na mke wake. Kama niko hapa na mke wangu, yeye anaenda na GM na mimi naenda Sinai. Hakuna kuelewana. Umuulize, umechukua mtoto? Wale wako na watoto wadogo, ukikimbia usisahau na mtoto. Sema amen. Nasi ameamua kuja kwa maisha yako, ameamua kuingia na anatisha, anakuja na sauti ya kutisha. Nasi, nasi. Baba, siku matatu unalala kwa nini? Nasi ako na ujumbe mbaya, anasema lazima ang'oe mtu jicho moja na ndio mpatane kuelewana. Kuna maroho nyumbani inasema lazima huu mwaka tufanye hivi na vile. Kuna maroho inaongea hapo nyumbani kwenu, kuna vile Nahashi anaongea, lakini si umuulize Mungu, na wewe Bwana unasemaje kuhusiana na hii mboma yetu? Nasi atakuja kweli, tutanyenyekea. Kuna mambo yetu itaondolewa. Wakati jicho imepotea inamaanisha taa zimezimika. Yeyote alikuwa anaonekana kwa hiyo familia anaweza kuongoza, taa imezimika. Sasa watakaa kwa giza, watazunguka mahali pamoja. Lakini kama kutapatikana mtu leo aseme, Bwana wa mabwana, mimi Mimi sitakaa katika hizi condition za Nahash. Ukataane na yeye. Utakataana na Nahash aje? Kwa njia ya kuomba. Umwambie Bwana, wacha Mungu ishie milele. Nitume ujumbe kwako kwa madhabahu yako kubwa. Nisikie utanijibu aje Bwana. Nitume ujumbe. Nitume ujumbe wa maombi. Nitume ujumbe wa maombi Bwana. Angalau nisikie kwamba unaweza kunitumania malaika. Nahitaji msaada wa dharura. Nahitaji msaada hivi karibuni. Nahitaji msaada sasa hivi wa uponyaji Jehova. Nasikia Nahasi ameongea, lakini mimi sikubaliani na Nahasi. Jehova, ujumbe wangu unakuja kwako Bwana, upokea ujumbe huu. Ikiwezekana nitumie malaika wako wanisaidie, wanisaidie, wanisaidie kabla Nahasi hajapanga safari ya kuja kwako. Nikasikia usiku, sababu ujumbe ulikuja, akasema kuna watu sasa wale hawatamfuata Sauli na Samueli, basi kuna mambo itatokelezea, mambo ambayo ni ya kilio. Nahashi anakuja. Ufungue macho yako ya kiroho, ufungue akili zako, uone Nahashi anapangisha pita kwa nyumba yenu, anapangisha mambo mabaya. Sauti ya Nahashi inatisha. Lakini leo ukose kufuata Sauli, ukose kufuata Samueli, maisha itakuwa ni ngumu. Huyu mtu akipanda kwa maisha yako, basi atamalizana na nyinyi. Jicho itaenda, watoto wataenda, pesa itaenda, kazi itaenda, mali itaenda. Ujumbe ukikuja uchukue na uweke maanani. Nilipoamka nikapata jicho moja yangu hii, sasa wanaongea hii jicho tu wanaongea. Nasi alikuwa anasema mtu anatolewa jicho moja ya light. Hai, nikaamka asubuhi na ni pahali tu nalalanga, nasikia kitu kwa jicho. Hata ukiangalia sasa hii ni hiyo jicho imekasirika. Imekasirika. Nasi tunatafuta yeye hapa. Nasi. Kumbe Nasi alikuwa amesema mtu atatolewa jicho moja, na akaanza na mimi. Hai, nikaita mke wangu. Pigia Yesu makofi. Mabibi saa ingine hawashughulikangi. Aelewi niliambiwa Nasi anakuja, yeye anapika mchele. Sasa wacha nipange watoto kwanza, nakuja nikuangalie. Hai, nasikia ile jicho inauma. Nikamwambia mama, sikuje. Sikuje uniangalie. Kaniambia twende hapa pale nje nikuangalie. Nikamuuliza watu watatuona aje asubuhi na mapema hivi tukiangaliana macho. Pigia Yesu makofi. Mama hakukuja. Akataka tu kukaa hapo, akaniambia wacha nishughulikie na watoto kwanza. Kuna mabibi hawataki kushughulika. Nikamwambia nipatie kioo. Pigia Yesu makofi. Hey. Sema uko na bibi mzuri, lakini asikuondokea nasi akikuja. Itabidi nijipange. Nitakaa na kioo. Wanaume, kaa na kioo. Kuna mahali huwezi kujiona mwenyewe. Kaa na kioo. Saa ingine hapa bibi wako ana shida. Kuna malingo sana. Kamwambia sikuje. Kaniambia ngojea. Hajui Nahashi amesema atatoa jicho moja. Nikaanza kuona Nahashi bwana ananitoa jicho. Huyu mwanamke atakaa na nani anatembea na jicho moja? Sitai zitasimika. Sasa nitakuwa nikitembea aje? Watu watanionaje? Huyu mama hayuko kwa kiroho. Sasa hivyo nikaingia kwa kiroho. Kaanza kutaka kuomba. Basi nikatumia watu wengine ujumbe. Unajua, nasikia jicho moja yangu. Nasi alikuwa amekuja. Ai, nikauliza na amesema kweli ni jicho ya kuume na kweli nasikia kwangu inatembelewa. Haka nikasema shetani wewe ni hapana, wewe sikuja hapa. Nikaamuka, sitaki kulala tena, nikaamuka. Nasi asikuja nipate nimelala tena. Aamue kunitoa hiyo ingine. Sema amen. Mambo mengine itaanza kwa wachungaji. Amen. Itaanza kwa wachungaji. Sasa mimi nikaamuka, nikaangalia tena Nikasikia ujumbe unasema atatoa mtu mmoja jicho. Ai, nikauliza, na kama mimi nimeanza watoto wangu, ule mwingine atolewe hiyo, atolewe hivyo. Sasa sisi kwa hii nyumba hata washiriki kuja wataona tunakaa aje. Hey. Lakini tukakatana na hiyo roho. Sema amen. Tukatae roho ya Nahashi. Tukatae condition zake. Amesema ataleta magonjwa. Sema kwetu hakutakuja magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Kile Nahashi amepangisha, nasema haitafanyika. Lakini wewe ukitaka mambo ya Nahashi yasifaulu kwenu, wewe si ufuate Sauli na Samueli, maana wako hapa. Fuata Sauli na Samueli, wacha kufuata watu wengine. Fuata Sauli na Samueli, wako hapa, wakuelekeze, wakuonyeshe vile vita huwa zinapigana. Sema amen. Nataka kwenda kuomba, lakini nasikia vita mingi, conditions za Nahashi. Kuna vile Nahashi amekufunga, kuna vile amekufunga, kuna vile Nahashi amekufunga, kuna vile ameongea, ameongea kwa kazi yako. Na by the way, wewe ndio unaelewa ameongea aje Nahashi kwenu, ameongeaje kwa familia yenu, ameongeaje kwa familia, anasema aje? Sauti ya Nahashi inasema aje? Huko kwa Yabeshi alisema nitatoa kila mtu, kila Muisraeli jicho moja ya kuume. Lakini sijui sasa hivi leo na madhabahu ya leo Nahashi anasema aje? Sijui kama unasikia sauti ya vitisho vya Nahashi. Nataka mtu mwenye anasema kama wale wasee walimuongelesha mfalme Nahashi, tupatie siku 7 only, tukaulize kana kwamba kuna mtu anaweza akatusaidia. Basi wakapewa nafasi na mtu msaidizi akaja. Mtu msaidizi akaja, na wale walikuwa wametumwa wakapewa nyama, damu zikimwagika. Akasema kama hamtafuata Sauli na Samueli, kweli kutafanyika namna hii. Usingojee mambo yakawe mabaya, usingojee uone ndugu yako ndio ameangushwa chini na maadui, ndio utaanza kusema baba, baba. Na uliza, uliza mapema, siku 7 sipo. Kunazo siku 7. Kuna familia hapa nilipatia 21 days. I think ilikuwa lini? 21 days. 21 days ni kubomoa hiyo madhabahu inawafuata. Na nikasema basi tumekuwa tumekaa vizuri, lakini unapata washirika wanafuatwa na Nahashi, ako na ujumbe mbaya Nahashi. Nikamwambia nawapatia 21 days na sihesabu. Sikienda kuisha hivi, aidha wale watoke nyumbani huko kwao wakuje hapa wanitafute mimi. Amen. Sababu kuna Sauli na Samueli. Amen. Na Sauli amepangisha maaskari wake. 21 days sio mingi. Ndivyo nilifungwa mimi mwenyewe pale industry. Sababu sikukuja Nairobi nikiwa mtu mzuri. Nimekuja nikiwa mkali. Watu wakisikia ukali wangu hawataki kuangalia hata kipindi hiki chetu. Ndio nimesema waangalie Baba Shilandula na Kioja mahakamani. Enda uone huko. Lakini mimi ni mtu tutapigana. Mimi nimezoea vita. Hakuna mshirika hapa anaondoka kabla ya wakati. Amen. Labda yule amekaa mbali na madhabahu. Kikaa mbali na madhabahu ni shauri yako. Amesema nasi anakuja tu. Amen. Tusimame. Nataka twende tukaingie katika maombi. Tukamuita Bwana. Na sijui ni ujumbe wa aina gani. Kuna vile nasi anaongea. Nataka ukaongee kwa hiyo boma.
Angalia ni nini hapo, angalia ni sauti gani ilikuja kwa ndugu yako, ikakuja kwa baba yako. Kuna sauti ilikuja lakini haikuacha mkiwa sawa. Na hata leo kuna sauti. Kuna wengine wananyang'anywa shamba, kuna wengine wako na kansa, kuna wengine wako na magonjwa mabaya na Asia analeta. Lakini kabla magonjwa haya yawaangushe, simchukue muda kwanza muongee na Mungu wetu, muongee na huyu baba wetu, muulize Bwana, kweli sasa ujumbe huu utakuwa aje? Si Bwana utusaidie. Nataka mtu wa maombi, uangalie kule nyumbani ni nini imekuwa na shida. Kwa nini wewe maisha yako kusonga imekuwa ni ngumu? Every time kusonga kwako kumekuwa na shida. Every time maombi yako ukiomba usikii kukiwa na breakthrough. Sasa muulize Bwana, tutakapokuwa tukiingia katika maombi, muulize, mbona kazi yangu nilikuomba, lakini naona watu wengine wamefanikiwa, wamefaulu, mbona mimi Jehova? Muulize tu Jehova leo, mwambie Bwana, nimekuja na mimi nataka ukanisaidie, nasi ukanitumie Sauli na Samueli na wanajeshi wale walikuwa na kina Sauli, wale ambao waliwachinja. Ambia Bwana achinje maadui wako wote. Ukiamka asubuhi upate nafasi ya kwenda kule hujawahi enda. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika Baba, angalia Bwana.
Nasi hawezi akafaulu kwa maisha yako. Nasi wa presha, nasi wa kansa, nasi wa presha, nasi uishiwe na nguvu, nasi uishiwe na nguvu, nasi uishiwe na nguvu, nasi na malaika wako, nasi na wanajeshi wako, nasi tunatangaza leo ujumbe wako. Hatuwezi kuondoka pamoja na ujumbe wako. Yesu Kristo anatutetea sisi Wayabesi, wana wa Wayabesi wanatetewa. Nenda mbele zake Jehova, mwambie Jehova, muulize Bwana, muulize habari za kwako, muulize Jehova. Jehova, nasi amekuja na ujumbe, lakini Bwana unasemaje? Bwana unasemaje kuhusiana na mamangu mzazi? Unasemaje kuhusiana na ndugu yako? Unasemaje kuhusiana na madhabahu yako? Nasi ameongeaje kwa kanisa? Nasi ameongeaje? Nasi ameongea kuangusha kanisa. Nasi nasema madhabahu inakuangusha, madhabahu iko na moto. Nasi unaanguka chini, nasi unaanguka, nasi na ujumbe wako, nasi naitisha moto, nasi anza kuchomeka, nasi anza kuchomeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasi anza kuchomeka, nasi na wanajeshi wako, nasi, wherever you are, wherever you are, wherever you are, nasi natuma moto, anza kuchomeka, nasi anza kuchomeka, anza kuchomeka. Umeleta ujumbe wa aina gani nasi? Unaleta ujumbe wa aina gani nasi? In the name of Jesus, kila roho, kila madhabahu, kila madhabahu ya nasi, ambia nasi ameshindwa, ambia nasi ameshindwa, ambia nasi ameshindwa. In the mighty name of Jesus, nasi na kazi zake, nasi na kazi zake, nasi na kazi zake. Vunja hayo madhabahu ya nasi, vunja hayo madhabahu ya nasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katana na ule ujumbe, katana na ujumbe wa nasi katika jina la Yesu. Angalia Bwana, angalia Bwana, oh angalia, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana, sisi wana wako tumekusanyika, angalia, sisi wana wako tumekusanyika, angalia, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Yawe, angalia Yawe, angalia Yawe. Tukiwa katika hiyo hali, kuna ujumbe wa nasi na umeusikia mwenyewe, na kuna mambo unaona imepangwa kweli, lakini unataka Mungu akahusike katika vita hizi zote zimepangwa. Siku 7 watu wanaitisha maombi, wanaitisha msaada. Sijui kama kuna mtu, sijui huu ujumbe ni wa nani, sijui ujumbe huu ni wa mtu ako hapa ama ni kule tunaenda, sijui ni kule kwa crusade ama ni wapi. Lakini kama nasi unasikia ameongea, maana siwezi nikaelewa aliongeaje kwenu. Nataka nikaombe tu na wewe, na ujumbe wa nasi hautakuwa na nguvu kwa familia hiyo. Yabesi walitumana, hawakuwa na uwezo. Unaweza kukosa uwezo wa kuomba, unaweza kukosa uwezo wa kutoka mahali wamekuweka watu wa nasi. Lakini Sauli akasilike, Aamue kukusaidia leo, aamue kukutenganisha na wale watu wa Nahashi, Waamoni wabaya. Kuna mambo unaona haiendi sawa sawa, unasema mimi leo nasikia sauti ya Nahashi, nasikia ujumbe, nasikia jicho moja kwangu ni kama, nasikia taa ni kama zimesimika. Unaweza ukachukua hatua nikaombe na wewe. Unaweza kuwa ule ujumbe ni wa mtu kwa madhabahu haya leo hii. Anaweza kuwa ni mtu ako mbali anakuja, lakini unasikia kuna sauti za vitisho. Songa hapa mbele tukaombe, ndio kaende nyumbani, usiende kupatana na ule mtu. Ule mtu hana ujumbe mzuri. Usingoje mambo yakaribike basi. Usiseme ujumbe haukukuja. Usiwahi sema ujumbe haukukuja. Wakati Nahashi alikuja, akaondoka na ule dada, akaondoka na ule mzee, akaondoka na kazi, akaondoka. Kuna ujumbe unasikia tu. Nataka nikakasirike tu kama vile Sauli, na niambie watu wa Yabeshi, jua itakapokuwa kali watapokea wokovu wao. Masaa ndio hii ya kupokea ule wokovu. There is power in the house of the Lord. Masaa ndio hii. Nataka nikutoe hapo upo. Nimekuja nimekasirika, Nahashi ameongea aje kwako. Ujumbe huu unaweza kuwa na mtu na unazuiliwa, unaambiwa hapana, wewe usiende. Wale watu wakaambiwa msirudi kwa madhabahu, endeni nyumbani. That's why walipoteza maisha. Wakati unasikia nikikwambia Nahashi anaongea, usidharau madhabahu haya, inaokoa tu. Nahashi kuna kitu ameshikilia, amekushika mateka kwa njia sieleweki, lakini mwenyewe unajua ni wapi Nahashi na ni milango gani Nahashi unaona anafungua kwako. Hiyo milango tu nataka kuifunga kwa damu ya Yesu. Naifunga milango ya mauti. Nahashi anakuja na mauti, Nahashi anakuja kuua, lakini kabla akuue atakuwa amemalizwa. Madhabahu hii itainua moto, itainua moto. Nataka wale ambao wako hapa mbele msife moyo. Ulizeni Mungu anasema nini kwa maisha yenu, anasema nini kuhusiana na maisha yenu. Atume Sauli, ambieni Mungu, tuma Sauli na Samueli kwangu. Nimekuja na double anointing, na beba ya Sauli na beba ya Samueli, na beba ile yangu, nakuja double anointing, kwamba lazima aachilie maisha yako. Rudisha mawazo yako kule umetoka, vile umewapita, vile wanakutafuta, vile unataka kuangusha Nahashi leo. Nataka mtu ako na imani sana. Nataka mtu ambaye amekasirika na ujumbe huu. Mwambie Bwana, mchana wa leo umesema jua itakapokuwa kali ndio masaa ya wokovu wako, na masaa ndio hii. Inua mikono yako juu. Wengine wako na ndoto mbaya na umembaki. Usione ujumbe huo kuna kitu utaenda kubakisha. Nahashi taanguka tu chini. Unaweza ukachukua hatua, sijui uliona nini kwa ndoto zako, nini inapangwa, lakini usichukulie kwamba ni jambo rahisi. Inawezekana. Nasi nataka twende tukaombe sasa. Na mimi Itapita kwako nikiangusha nasi. Sikuangushi wewe, naangusha nasi. Madhabahu ya nasi, madhabahu ya nasi, madhabahu ya nasi ndio inaenda kuachilia maisha yako. Nasi aachilie maisha yako tu. Nasi enda mbele za Bwana, ona Mungu akisimama na wewe, ona Mungu akisimama na wewe. Waliitisha siku 7 za maombi, wewe unaitisha dakika moja tu, uone vile mambo itapangwa. Mungu wetu si wa kuchelewa, Mungu wetu si wa kuchelewa. Nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana. Inua mikono yako, mawazo yako uangalie kwa Bwana sasa. Nisaidie, nisaidie Bwana. Bwana Yesu nisaidie, Bwana nisaidie, nitembelee Bwana, nitembelee Bwana, nitembelee, unitetee Bwana, Bwana Yesu nitetee, Bwana unitetee, Bwana Yesu nitetee. Inua sauti yako mwambie Bwana nitetee. Unitetee Bwana. Bwana Yesu. Anza kuita Mungu. Bwana amesonga mara hapa. Yesu amekuja, anza kumuita, anza kumwambia Bwana nitetee, Bwana nitetee. Naona mbingu zimefunguka sasa, naona mbingu imefunguka. Ukombozi masaa ndio hiyo, wakati wa jua itakapokuwa kali, wokovu wenu utakuwa umetangazwa. Na mimi nimeanza kutangaza wokovu. Uchawi uanze kuondoka, uchawi uanze kuondoka, uchawi wa kila aina, uchawi wa nasi, uchawi wa nasi, uchawi wa nasi, nimeshika mateka uchawi wa nasi kwa jina la Yesu. Kila nasi amepanga kwako, kila walipanga vifungo vya kila aina, kila hukumu ianze kuondoka, ianze kuondoka sasa, ianze kuondoka sasa. Kila hukumu, kila hukumu inaburutwa na madhabahu, inaburutwa na madhabahu. Kila hukumu, kila hukumu, kila hukumu, kila hukumu, kila tatizo linaondoka, kila tatizo linaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yanaondoka, pressure, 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 magonjwa mabaya, magonjwa mabaya, kufungwa na ibilisi, kufungwa na ibilisi. Nimekuja kuangusha nazi kutoka kwa maisha yako. Inua mikono yako juu, napita kwako kama Sauli, nami nitaangusha ngome, nitaangusha ngome zote kwa jina la Yesu. Napita kwako, napita kwako in the name of Jesus. Kila roho imekuinukia, kila sauti yote ya nafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhabahu ya nafsi, kila madhabahu ya nafsi Giza, naangusha kila utawala wa giza, naangusha nguvu zote za laana. In the mighty name of Jesus. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea kufunguliwa kwako in the mighty name of Jesus. Chochote kile hukupokea, in the name of Jesus, receive your anointing, receive your anointing. I break every yoke, I break every yoke, yoke of darkness, yoke of sickness, yoke of sickness. In the mighty name of Jesus, receive your healing in Jesus' mighty name. Oh my God and my Father. Yes, Lord. Yes, Lord. Ujumbe wa nafsi, ujumbe wa nafsi, ujumbe wa nafsi kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God and my Father. My God. Bwana mpiganie huyu. Bwana mpiganie huyu. Right now. Kila ujumbe, kila ujumbe, kila ujumbe ninauangusha chini. Ujumbe wa nafsi hautakuwa na nguvu. Masaa hayo pokea ujumbe wako kwamba Bwana amekushindania. Pokea wokovu wako in the mighty name of Jesus. Receive your power, receive your healing, receive your healing in Jesus' mighty name. Oh my God and my Father, every power of darkness, maroho ya giza, maroho ya mauti, maroho ya mauti, maroho ya mauti, come out from him, come out from him. Maroho yote ya giza nimeyashika mateka. Maroho ya giza, come out, come out now, come out now in the name of Jesus. Kila maroho ambayo inakuenda, sauti ya nafsi, sauti ya nafsi nimeishika mateka, nimeishika mateka. Chochote kile wamepanga kwako, kile wamepanga kwako, nimekiondoa sasa, nimeanza kukiondoa. Come out devil, come out devil. Maroho ya kifo, maroho ya mauti, shuka chini, shuka chini. Kila roho zote za giza, naleta moto, naleta moto kwako. Oh my God and my Father, natangaza wokovu wako. Bwana kukomboe once and for all. Bwana kukomboe once and for all. In Jesus' mighty name. Kila madhabahu iliyotoa kinyume na maisha yako nimeibomoa, nimeibomoa, ninabomoa hayo madhabahu kwa jina la Yesu. Uchawi wa kila hai kupitia kwa miguu yako, kila waliweka kwa tumbo yako, kila waliweka in the mighty name of Jesus. Natuma moto, nachoma laini za wachawi. Oh my God and my Father, kila roho, kila roho, kila roho za mauti, kila roho za mauti ninazivuruta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh my God, oh my God, kila maroho ya kutuma nasi, come out from him, come out, come out, come out, come out, come out, come out. I set you free. Jesus' mighty name. My God and my Father. Ujumbe wa nafsi, ujumbe wa nafsi, kifungo cha kila aina amekufunga, nami nakufungua sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Nasi, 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 masaa yako imefika ya kutoka kwa huyu, ukaachilie maisha yake nasi, ukaachilie maisha yake. Kila kifungo ambao wamekufunga, Yesu Kristo akufungue. Pokea wokovu wako sasa, right now, in the mighty name of Jesus. Oh my God, oh my God and my Father, kifungo cha maisha kimefunguka sasa, kimefunguka sasa, kimefunguka hapa na nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Receive your healing in Jesus' mighty name. Oh my God and my Father. Yesu unaweza, unaweza Jehova, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza.
Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Inua mkono wako tukaombe mmoja tu. Baba, nakushukuru maana watumishi wako wako mahali hapa na wanaenda kuondoka katika hii madhabahu. Najua ya kwamba hawatapatana na sauti ya Nahashi Jehova, na hata kama watapatana naye Bwana, utatuma Sauli na Samueli na watu wote wa wana wa Israeli wanajeshi kumsaidia. Yeyote Bwana ambaye atashukishwa chini na magonjwa, Bwana unasema ya kwamba utaenda kumuinua. Umetangaza wokovu wakati jua itakapokuwa kali. Asante mwana wa Mungu, maana ni masaa ya wokovu wetu, ni masaa ya wokovu wa madhabahu yetu. Asante Mungu uishie milele, fuatilia neno lako na ukalitimize katika maisha yetu Jehova. Wewe ni Bwana katika hizi jamii zote zimewakilishwa hapa na hata wale wamevamiwa tayari. Jehova Mungu uishie milele, natuma Sauli huko, natuma Samueli huko Jehova Bwana wa mabwana, akachinje laini zote za wachawi na waganga Jehova, ule ambao Bwana wameshindwa Jehova, ingililia katikati ukawapiganie Bwana. Inua mtu katika hii madhabahu, kumbuka maisha ya mtu katika hii madhabahu. Kumbuka Bwana, tunakuhitaji kama vile uliwasaidia Wajabesi, hivyo Bwana mabwana ukatusaidie leo. Kwa jina lako Bwana tuomba tukiamini, tupate kukaa.